Hey, hii ni 4K Creative na kama ndo mara yako ya kwanza unaangalia video hii basi make sure umesubscribe hii channel. Na katika tutorial yetu hii ya leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza simple animation ambayo ni kama promo au unaweza ukatengeneza intro. Hizi ni njia baadhi ambazo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza promo animation au intro ambayo unaweza ukatumia katika vitu mbalimbali. Na bila kukupotezea muda, hatua ya kwanza kabisa tutakuja tutafungua new composition ambayo mimi nitakuja nitaita main, nitaandika main na nitaweka 90 by 20 and 1080, na baada ya hapo nitakuja nitaweka okay. Okay, na baada ya hapo nitakuja nitachukua picha yangu hii nitaiweka katika composition yangu na nita click S kuiskeli ije ifiti katika screen yangu kama hapa. P position nitakuja nitaishusha mpaka size hii hapa. Kwangu naona iko okay. Baada hapo nitakuja nita right click, nitakuja kwenye new, nitachukua adjustment layer. Hii adjustment layer nitaitengeneza kwa ajili ya kuicontrol picha yangu katika scale, kuivuta kuja mbele. So baada hapo nitakuja kwenye effect and preset, hapa nitakuja nita search transform. Nitakuja nitaichukua hii transform nitaiweka hapa kwenye adjustment layer. Nitakuja kwenye scale hapa nita click keyframe na nitasogea mpaka kwenye sekunde 2. Nitaiskeli picha yangu mpaka ukubwa huu hapa, labda tuweke 155 kama hivyo. Okay, na baada ya hapo nitakuja kusearch kitu kinachoitwa tint. Nitakuja nitaichukua hii tint nitakuja kuweka katika image yangu hapo, na unaweza kuona picha yangu imebadilika, imeleta muonekano mwingine. So nitakuja kwenye map white hapa, kwenye map white nitakuja nitaichange, nitakuja nita select nyekundu kama hivi, na kwenye map black hapa nitakuja nitaweka dark blue, nitakuja nitaweka dark blue kama hii hapa. Okay, baada hapo nitakuja kwenye text nitaandika fashion kama hivyo. Nitakuja nitataka hii fashion yangu iwe kwa hapa. Na baada hapo, hatua nyingine ambayo unahitaji kuitengeneza, nitaanza kutengeneza baadhi ya vidoti vingine. Nitakuja kwenye text hapa, nitakuja nita click shift plus, nitatengeneza alama ya kujumlisha. Nitakuja nitaiweka hapa na nitairesize, nitaiweka labda 100, kitu kama hicho hapo. Baada hapo nitakuja kwenye rectangle, nitakuja nitaichukua hii ellipse tool na nitakuja kwenye fill, nitachange color, nitaweka white kama hivyo, na kwenye stroke nitakuja nitaizima. Na ili kuchora kiduara chako ili kikae katika muonekano mzuri, basi make sure umeshikilia shift na unaanza kukichora kwa size yoyote ambayo unahitaji kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja kwenye add hapa, nita right, nitakuja kwenye add, nita click hapa, nitakuja kwenye sehemu alipoandika repeater, nita click namna hiyo. Unaweza kuona tayari zile duara zetu zimejirepeat kama hivyo. So kama unahitaji kuziongeza 4, 5 na kuendelea, basi tutakuja kwenye effect yetu repeater hapa. Tunaweza tukaona copies zetu ziko tatu, tunaweza tukaweka 4, mimi nitapenda kutumia ziwe 5 kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja tena kwenye add, nitakuja ku add repeater nyingine ambao hii repeater nyingine ni kwa ajili ya kuzishusha kwa chini. Nitakuja kwenye hii repeater, nitakuja nitaweka tena 5. Nitakuja kwenye transform repeater hapa, nitakuja kwenye position na nitaiposition kushuka chini namna hii mpaka hapa. Na ili zikae katika usawa, tutakuja hapa hapa kwenye position tutaweka 0 kama hivyo. So tunaweza tukaona repeater zetu ni kubwa. Mimi nita click S nitaziskeli kurudi. Okay, na baada ya hapo nitakuja nitachora tena alama nyingine ambayo ni ya kiduara kidogo kama hicho hichi cha repeater, nitakikliki mpaka hapa, ila hapa nitakuja nitazima fill na nitakuja nitawasha stroke. So nitawasha stroke kama hivyo na nitaongeza kiasi cha stroke yangu, nitataka labda iwe 10 kama hivyo. Baada ya kuadi hivyo, nitakuja labda kuadi tena kitu kingine, nitakuja kwenye ellipse tool, nitakuja nitachukua rectangle tool. Hii rectangle tool nitakuja nitazima fill, nitazima stroke, sorry, nitazima stroke na nitakuja nitawasha fill kama hivyo, na nitachora tena kibox fulani hivi kidogo kama hicho hapo. Nitakuja nita add tena kingine ambacho nitazima fill na nitawasha stroke kama hivyo, na hiki nitakuja nitaweka 5 na nitakichora kwa hapa pembeni yake kidogo.
Kingine ambacho tunaweza tukakiangalia ni kupendezesha zaidi. So nitai duplicate hii fashion, nitakuja kwenye edit, nitakuja nitai duplicate kutengeneza kuwa layer mbili. Alafu nitaiweka kwa hapa juu kidogo kama hivyo. Nitakuja kwenye fill, nitaizima, nitawasha stroke. Na stroke ya hii nitakuja nita change color, nitaweka white kama hivyo, na nitapunguza ukubwa, nitaweka 80 kitu kama hichi hapo, na nitaiweka kwa hapa. Na baada ya hapo tutaanimate sasa hizi na kuja kufinish animation yetu. Tutaanza na kuanimate neno fashion ya kwanza. Nitakuja nitafungua hii icon hapa, itakuja text, nitakuja kwenye animate, nitakuja kwenye tracking. Na baada ya hapo tutaziachanisha hizi font kama unavyoona kwenye tracking yetu zinavyokuwa. So wewe utaangalia ni position gani ambayo unahitaji uitengeneze katika hizi tracking zako. Okay, baada ya hapo nitaziachanisha kama hivi, nitaziachanisha mpaka ukubwa huu. Nita click hapa, nitaweka keyframe, nitasogea mbele kwenye sekunde moja, nitakuja nita click 0 kama hivyo. So hapo unaweza kuona tumetengeneza hivyo, na baada hapo nitamark hizi keyframe, nita right click, nitakuja kwenye easy ease, na baada hapo nitafungua graph editor yangu, itakuwa kama hivi. Na kama graph editor yako haipo katika mpangilio huu hapa, basi hakikisha unakuja kwenye hii icon na una select kwenye edit speed graph. Baada hapo nitamark hizi keyframe, nitaziselect kwa hapa, na hii nitairudisha nyuma kidogo mpaka hapo. So baada hapo tunapata muonekano kama huu. Okay, hatua iliyobakia ya mwisho zaidi nitakuja kwenye add hapa, nitakuja kwenye property, nitakuja ku add opacity. Okay, nitasogea mbele kidogo mpaka hapa. Hapa nita add keyframe, afu nitarudi nyuma, nitakuja nita click 0 kama hivyo. So tunakuwa tunatengeneza muonekano huu hapo. Kama unaweza kuona, tutasogeza tena kidogo, naona kama inachelewa. Na baada ya hapo tumeshamaliza upande wa text. Tunachokifanya tutakuja tuta animate alama ya kujumlisha. So tutakuja hapa pia kwenye alama ya kujumlisha ni simple. Nitazi duplicate kwa mbili, nitakuja kwenye edit, nitakuja kwenye duplicate, nita duplicate kwa mbili. Moja nitairotate, nita click R, nitairotate 45 kama hivyo, na unaweza kuona imekaa katika muonekano wa X. Okay, na baada hapo nitahesabu kwa ku click page down frame 5. 1 2 3 4 5. Nitashikilia alt na mabano haya, nitaikata hivi layer yangu. Kama unaweza kuona hapa layer tayari nimeikata. Nitakuja kwenye hii ya chini pia. Hii ya chini nitahesabu kwenye keyboard yangu page down 1 2 3 4 5, na nitashikilia alt, nitaikata kwa mabano ya kufunga. Okay, na baada hapo tutaisogeza mbele paka hapa. So unaweza kuona kuna ka animation fulani tunakapata kama hivi, tunapata kitu kama hiki. Umeona? So ni simple. Baada hapo unachokifanya wewe utakuwa una duplicate kila layer. Kama ni x na jumlisha, una duplicate jumlisha, unaisogeza mbele, unakuja kwenye x unaiduplicate na yenyewe unaisogeza mbele. Baada hapo nitazimaki zote jumlisha na x. Nita right click, nitakuja nitazi pre-compose kama hivyo. Ninachokifanya nitaziduplicate tena, nitaisogeza hii nyingine huku na nitakuja kuihamisha katika muonekano wake. Nitakuja nitaipa position ikae huku, nitaiskeli kuirudisha nyuma kidogo ili itofautiane na nyingine. Nitakuja tena kwenye edit, nitaiduplicate tena kama hivyo. Okay. Nitakuja nitaileta, nadhani hapa inafaa. Na baada ya hapo nitakuja tena kwenye edit, nitaiduplicate tena. Hii nitakuja nitaisogeza hapa. Okay, na baada ya hapo nitaihamisha hii, nitaileta huku, nitaiskeli iwe kubwa kidogo mpaka hapo, na hii nyingine nitaiskeli iwe ndogo mpaka hapo.
So upande wa star na fonti tumeshamaliza. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye hii layer ambayo ina muonekano wa pembe nne ya vidoti vidoti. Nitakuja nitafungua hapa na nitakuja kwenye neno content, nitakuja sehemu alipoandika repeater. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye transform ellipse, hapa nitakuja kwenye opacity. Okay, na baada hapo nitakuja nitazima hizi repeater, nitaweka keyframe, nitasogea mbele kidogo mpaka hapa, nitaziwasha kwa kuweka 100. Okay, nitasogea tena hatua mbili, nita add keyframe, nitasogea tena hatua tano, nitaweka 0. Nitasogea tena hatua mbili, nita add keyframe, nitasogea hatua tano, nita add 100. Kitu kama hicho hapo. Nitakuja nitamaki hizi keyframe zote, nitashikilia Control C, nitazicopy, nitasogea hatua mbili, nitashikilia Control V, nitazipaste kama hivyo. Na unaweza ukaona animation yetu inakuwa inacheza kama hivyo. Okay, na baada ya hapo nitakuja kwenye edit, nitaziduplicate hizi layer na nitakuja kuihamisha position nyingine. Nitakuja nitaiweka hapa mpaka hapa. Nadhani tayari ni sahihi. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye edit, nitaduplicate. Nitakuja kuiduplicate hii picha yangu zikawa ziwe mbili, na hii mojawapo nitaipandisha juu kama hivi. Nitakuja kwenye rectangle, nitakuja nitaikata upande kuanzia hapa mpaka hapa kwenye macho kama hivi. Na baada hapo nita click P, nita position kuja katika site hii hapa kama hivyo. Na baada ya hapo tena nitakuja kuiduplicate picha yangu ya kwanza. Nitakuja kwenye edit nitaiduplicate tena, nitaipandisha juu ya layer ya adjustment. Nitakuja tena nitaikata kwenye mdomo, nita click P, nitaiposition huku kama hivyo. So baada ya hapo nitazikata layer zangu hizi ili kuleta animation fulani. Nita click, nitasogea hapo, nitashikilia mabano ya kufunga, nitakata hii nyingine, nitasogea, nitakuja ya chini yake, nitashikilia mabano ya kufungua, nitaikata, nitasogea mbele, nitashikilia tena alt na mabano ya kufunga, nitaikata kama hivyo. So baada ya hapo tunaweza tukaisogeza mbele kidogo na hii tukaisogeza tena mbele kidogo. Unaweza ukaona animation gani hapo tunaipata. So tunaweza tukatengeza kitu kama hichi hapa. So baada ya hapo tunachokifanya, unaweza ukaduplicate ukaisogeza mbele tena kama unahitaji irudie kuonekana, na chini yake tena ukaduplicate ukaisogeza tena mbele mpaka hapo, na ukaja tena ukaduplicate. Okay, na uka position pia una uwezo wa kubadili. Unaona kitu kama hicho hapo, ukatengeneza hivyo. Okay, kama hivyo. Na baada ya hapo tutakuja tuta animate neno fashion nyingine ili huko ambao unaliona kwa pembeni huku. Ninachokifanya kwenye hili neno nitakuja kwenye position. Okay, baada hapo nitakuja ku animate fashion ya mwisho. Hii fashion ya mwisho nitakuja kuianimate, nitakuja kwenye right click, nitakuja kwenye animate, nita click opacity. Na hapa kwenye hii opacity nitakuja nitashikilia alt, nita click hapa. Itakuja itafunguka expression kama hii hapa. Hii nitakuja kuandika expression zangu ambao ni wiggle mabano, nitakuja nitaweka 25, nitaweka mkato, nitaweka 100, alafu nitafunga kwa mabano kama hivyo. So tunaweza tukawa tumeanimate kitu kama hichi hapa. Okay, na baada ya hapo nitaiduplicate zikawa ziwe mbili, kuja nitaiduplicate na nitaishusha chini yake kidogo kama hivyo. Okay, na hii ndio ilikuwa njia ya rahisi zaidi ya kutengeneza simple animation kama ni promo au design yoyote ile ambayo unahitaji, na nimekuonyesha katika njia rahisi zaidi ambayo unaweza ukatengeneza animation yako. So kama wewe ni beginner unahitaji kujua After Effects, basi hakikisha una subscribe channel hii. Nitakuwa nikikutengenezea video tofauti tofauti kupitia 4K Creative.
Audio Jungle.